Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatama nabiyina wa imama almursalin. Ikhwanana fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote ambao kwamba tenda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, nataka tuangalie kitu kimoja, kitu ambacho kwamba ni adhim, ni hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ametupatia faida kubwa sana katika hadithi hii. Wengi wanasumbuka kutokamana na uchawi, wachawi wenyewe, waganga kwenda kwa waganga, na ilhali katika dini Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kishatupatia dawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala kishasema, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, tumeteremsha katika Qur'an dawa kwa waumini na rahma kwa waumini. Kwa hivyo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema kwamba man qala hinama yusbah, atakayesema asubuhi mapema baada salatu alfajr, akakaa akasema maneno haya, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Atakayesema maneno haya baada salatu alfajiri, akasema maneno haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yampea vitu takriba, anampatia vitu takriba vitu tatu. Kitu cha kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anampea, anamwandikia mja huyo mema 100, kutiba lahu mi'atu hasana, anaandikiwa mema 100. Kitu kingine wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na anafutiwa madhambi 100. Alafu kitu kingine anafanyiwa nini? Anahesabiwa kama mtu amemkomboa ama amemwachilia huru mtumwa ama watumwa 10. Haitoshi, anaandikiwa mtu huyo, yani anawekwa mbali na shetani mundhu sabahan ila almasa, kuanzia asubuhi anawekwa mbali na shetani na yeyote ambao kwamba anaweza mdhuru na kitu chochote, Allah subhanahu wa ta'ala anamlinda naye. Akishasema ikifika tena salatu almaghribi anasema maneno hayo, kadhalika anaandikiwa thawabu hizo, kadhalika analindwa na shetani mundhu sabahan ila almasa. Ni wangapi wamefanya hivyo? Na yeyote ambayo kwamba atafanya hivyo, aqsim billah, na wapia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumpatia faraja. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala atamfutia madhambi zake. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwandika kama ameokoa, ameweka uhuru ama ametoa uhuru watu 10 miongoni mwa watumwa. Haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamweka mbali na shetani pamoja na watu wa shetani pamoja na waganga na wengine ambao kwamba wataweza mdhuru na katika maishani mwake. Kwa hivyo ndugu zangu, na kuhusia tumcheni Allah na tuweze kuzungumza na tuweze kutamka maneno haya asubuhi na jioni, ili tuwe miongoni mwa watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Wallahu a'lam, wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.